Naipenda Simba mshabiki wa damu, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa damu. Tunamshukuru Mo kuichukua Simba. Yalabi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastweka kwetu asiame, mafisango amekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu si Asumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango. Naipenda Simba mshabiki wa damu. Jamani, Kagere, Kagere kiboko yao.
Mambo vipi mwanangu?
E bwana, poa bla.
Wengi wanafahamu hiyo nyimbo na vitu vingine ambavyo unavifanya vingi tu, lakini kuna wengine ambao hawafahamu kabisa hata jina. Labda ungejitambulisha hivi alafu tuendelee zaidi.
E bwana, ndugu watazamaji, mimi naitwa MC Soudy, babu wa Loliondo.
Soudy, mziki ile rasmi kabisa ulianza mwaka gani?
Da, mziki mimi nimeanza kama 2008 hivi sikosei.
2008. Na katika kumbukumbu yako mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Nyimbo ambazo nzokopo nazo na wadau wengi wanazijua, naweza kusema kwa sababu ni muda mrefu zimefika hata 50 au 60 hivi zimefika.
Anakutetemesha sana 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 katika mziki huu wa singeli ni nani haswa?
Da, naweza nikasema bwana hamna ananitetemesha kwa sababu kwanza wengine wameanza game ya mziki kama mziki. Mimi naweza nikasema mkongwe atazidi kuwa mkongwe tu, kwa sababu mimi kitambo, watu wanaosema hao wakongwe wanapataga show ambapo si hatupo, lakini tukiwepo sisi maajabu hawana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hamna ananitetemesha.
Tunapofuatilia katika mziki huu wa singeli sasa tunakuja kukutana na wafalme zaidi ya 10 katika nchi moja. Msaga Sumu anajiita mfalme wa Uswazi akimaanisha katika mziki huu wa singeli. Huku nako upande wa pili Dulla Makabila naye anajiita mfalme wa huu mziki. Wewe kama wewe, nani kama nani hapo unakubali haswa ni mfalme yule wa haki kabisa katika singeli?
Mfalme mimi naweza nikasema nikajiita ni mimi, kwa sababu kwanza cha kwanza nikizungumzia mziki wa singeli watu walikuwa wanauchukulia ni mziki wa kiuni, ni mziki ambao hauna maadili mazuri. Lakini mimi naweza nikasema mimi ndo nimefanya mziki wa singeli mpaka watu wazima wakafuatilia, wakaujua huu ni mziki gani, kwa sababu mimi naweza nikasema nyimbo za Simba na Yanga zile ndo zimefanya mpaka mziki wa singeli watu wakaufahamu. Sababu watu nyimbo, ukizungumzia nyimbo za Simba na Yanga hadi watu wazima, watu wenye heshima zao walikuwa wametokea kuupenda sana ule mziki kutokana na nyimbo hizi.
Lakini wewe uliimba Simba, Dulla akaimba Yanga.
Mimi nimeimba Simba. Dulla kaimba Yanga.
Kwa hiyo ana haki ya kujiita mfalme kwa sababu wewe ulitoa Simba na yeye akatoa Yanga na zote zilitamba, ama?
Mimi naweza nikasema Dulla, tukimzungumzia Dulla kama Dulla, Dulla kabla hajajiita Dulla Makabila, historia yake kabisa mimi sipendi kuongopa kwa sababu mimi napenda watu nao tunachokizungumza wakifuatilie. Mimi nilivyoimba Simba, Dulla alikuwa kama mwanafunzi wangu, na sio nyimbo hizo tu. Mimi sometimes nikopo njia idea nilikuwa namfundisha, ndio maana hata Dulla akipita njia watu wanaweza wakajua mimi. Umeona, tukimzungumzia Dulla, Dulla anaanza kuimba alikuwa anajiita Dulla mtoto wa Sudi Loliondo. Hadi kwenye nyimbo ya Yanga, yani ushahidi upo.
Kwa hiyo inamaanisha Dulla anakufahamu vizuri.
Yaani nikisema mimi naweza nikasema nataka ujiko. Mimi nataka mashabiki waifuatilie hizi nyimbo za Simba na Yanga, afu wakaangalie wimbo wa Simba na Dulla jinsi anavyoanza kuimba mziki. Kama akikataa, mimi najua binadamu ndo tulivyo.
Kwa hiyo kwa Msaga Sumu tunampa ufalme, ni haki yake kabisa.
Msaga Sumu anachoharibu kwamba ndio ni msanii mkubwa, ila isipokuwa mimi naweza nikasema siwezi kukubali kwa sababu mpaka aanze kutumia nyimbo zake mwenyewe. Umeona, nikizungumzia nyimbo zake mwenyewe mimi naweza nikasema siwezi kumuita mfalme kwa sababu anaimba nyimbo zangu.
Kuna kipindi cha kati tulisikia sana hii issue ilitamba kwenye masuala ya Bongo Flava zaidi, so huku kwenye singeli, lakini ghafla tu tukaja kulipata ili swala tena kwenye singeli, tena kwa mtu ambaye unazungumzia anakufahamu, anakujua. Kwa hiyo kama anakujua ina maana atakuwa anazungumzia kitu cha kweli. E bwana, kuna ndumba kwenye singeli.
Kwenye singeli hamna ndumba. Mimi mara nyingi sana napendaga tu kumuomba Mungu.
Dulla katamka hilo lakini.
Unajua blaza, mziki kama mziki, kila mtu anakiimba kile anachokiona. Umeona, unaweza kwa watu wengine wanaimba kitu cha kweli, watu wengine wanaimba kitu cha uongo. Kwa hiyo mimi ndio maana hata mwenyewe avotoa sio Soudy anatumia ndumba, ndio maana mimi mwenyewe nikamwambia wana kamwambieni Makabila ana jina la kike.
Nataka unitajie wasanii watatu unaowakubali kwenye mziki wa singeli.
Mimi naweza nikasema msanii wa kwanza kabisa ni Sholo Mwamba. Umeona? Wa pili Mimi napenda sana ule msanii ambao anaimba kwa kutumia njia zake. Kuna mdogo wangu naye anaitwa Mudy Msanii naye. Mudy Msanii ni mimi naweza nikasema mimi na yeye, mimi ni mziki kitambo na yeye mziki kaanza juzi, ila isipokuwa unajua msanii kama msanii unatakiwa utumie njia zako, watu wengine nao wakuige. Kwa hiyo dogo haimbi staili kama zetu, ila naye anaimba staili yake tofauti. Kwa hiyo mimi nimetokea kuipenda tu staili yake na nampenda, hana dharau, anatuheshimu si makaka zake, kwa sababu si mziki tunaofahamu vizuri, tunaweza tukamuelekeza hata kama tunacho kidogo. Mungu anasema ulichokopo nacho unatakiwa umpe na mwenzio. Kwa hiyo mimi nina uwezo nikamwambia bwana mdogo wangu hapa pita hivi, pita hivi. Kwa hiyo mimi nampenda, hana dharau. Umeona bwana, nizungumzia nyimbo za Simba na Yanga. Msaga Sumu anapoenda stejini, umeona lazima zile nyimbo azitumie. Alafu mimi mwenyewe lazima nilalamike, naongea hivi kwa uchungu kwa sababu ni haki yangu. Umeona bwana, mwenyewe nimekaa nimemuumiza kichwa, ila sipokuwa na kuboloi inaniuma. Ndio maana hata mashabiki wa Simba nashindwa kutengeneza nyimbo zangu zingine kutokana mimi utakuta naimba nyimbo zangu, lakini sasa mtu stejini anaenda kuziimba yeye kama yeye, afu mimi muone nyimbo na kupona pata tabu wa kuumiza kichwa. Kwa hiyo hata mashabiki zangu au mashabiki wa Simba naomba waliangalie hili swala, kwa sababu Msaga Sumu, tukizungumzia Msaga Sumu ni Yanga, afu leo inakuwa inaniuma akienda stejini akiwa anazitumia nyimbo zangu mimi, alafu sio mwanachama wa Simba. Najua hapa tunapoangalia kuna mashabiki wa Simba, wa Yanga, umeona, ila naongea hivi kwa upande wangu, sipo kiushabiki, sababu wote hapa nikisema nizungumzie sana Simba, sababu watu wanaonitazama wengine ni mashabiki wa Yanga, najua nitakuwa na akela, ila mimi naongea kwamba kitu ambacho nachokiuma mimi. Msaga Sumu naomba nao aitetee sana Yanga yake, au sio? Lakini kuimba nyimbo zangu na kwa sio sahihi, kwa sababu wewe ni mwanachama wa Yanga, anatakiwa atengeneze nyimbo za Yanga. Ndio hicho tu nachoumia kila siku nazungumzia swala hilo.
Kwa hiyo kwenye namba 3 watu ambao nawakubali tumempa yeye Msaga Sumu.
Ila isipokuwa kwamba na mimi nataka mpaka nikihakikisha kwamba hizi ngoma zangu hazitumii na awe anaipenda sana timu yake.
Okay, nini kinafuata sasa? Mwaka ushabadilika na mambo mengi yanaendelea kufanyika.
Bwana, kinachofuata sasa hivi mimi naweza nikasema na ngoma zangu, kwa sababu na ngoma zangu mpya, na ngoma yangu nitamshirikisha Sholo Mwamba, na ngoma yangu tena nitamshirikisha Dulla Makabila. Umeona?
Yeye Dulla tena.
Kwa sababu unajua kuna ngoma yangu mpya inaitwa La Mapenzi Kutaniana. Umeona? Kwa hiyo Dulla hii nyimbo ametokea sana kuimba, afu unajua sasa hivi mdogo wangu amekili, kwa sababu kuna vitu fulani alikuwa anavifanya anakosea, kwa hiyo amejirudi kidogo, lakini kwamba amenifuata mimi, ananiambia bwana Soudy, nataka bwana wewe ndio babangu, lakini nataka tuonyeshane uwezo katika huo wimbo. Kwa hiyo na mwenyewe nitamuonyesha uwezo kwamba mimi ni baba yake. Kwa hiyo wadau wakae mkao wa kula waje kusikiliza hiyo ngoma.
Na mimi sina mengi MC Soudy, ni kuache na uwaage mashabiki zako.
Bwana MC Soudy Babu wa Loliondo, mnatazama Moko, au sio? Mama mtoto akitanga jamani sio poa, akipika chakula lazima ujilambe, hata mseme nini mtanga simuachi mimi, hata wakwele unawaonea Dulla, kwenye kigodoro kila mtu anaenda, na tena wazigu wa Soudy si walaumu mimi, wazigu wa Moko si walaumu, mtu na galamia mwingine ananyatia. Waya poleni mmetukanwa sana, we msameeni medogo ntamkanya, nalia na wakulia mnavohadisi, kuhusu kupigana ni moja ya mapenzi, na tena unga robo wageni kibao, usiposhiba eti mpare mchoyo, taki kwenda Moshi mpaka busu tauziwa, westare galama dogo Dulla galamia. Bwana Moko TV hapa.